Wale wabunge ambao mnafuatia vyombo vya habari mtakuwa mliona kwenye mitandao Mheshimiwa Lema jana akimshambulia Spika, na nitajitahidi kuongea kwa upole sana sana kama ifuatavyo. Kwanza, amemshutumu Spika kwa sababu gani Kubenea aliitwa katika kamati ya ulinzi ya Bunge, na hisi ni kwa sababu hayuko pamoja nasi, ni mmoja wa wabunge, sipendi kumuita mtoro, lakini hajakuwepo pamoja nasi, kwa hiyo baadhi ya mambo yamempita kidogo, ndio maana akawa anasema maneno anayoyasema. Ni kwamba ninyi bunge mliamua hapa kwamba mambo haya yanayohusiana na usalama yaende kwenye kamati ya ulinzi inayoongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu, wajumbe wake kina Pareso na wengine wako hapa. Ninyi ndio mliamua wabunge, baada ya Mheshimiwa mbunge wa Nzega mjini kutoa ushauri huo. Kwa hiyo mambo haya yameenda huko. Hayo aliyosema Kubenea yanaweza kaisaidia hiyo kamati katika kazi zake. Kwa hiyo kupelekwa Kubenea kwenye kamati ile, hapelekwi kama mtuhumiwa kitu chochote, anapelekwa ili hayo anayosema sema huko mabarabarani hayo, baada ya kuyasema mabarabarani kama mbunge, ayaseme kwa wenzake, ili kamati hiyo inapokuja hapa kesho Ijumaa kuleta ripoti ambayo ninyi mliiomba, na hayo nayo yawe ni sehemu ya ripoti. Hasa unachozoza huko Nairobi kitu gani? Hata wewe hayo ulionayo, tuna kamati hapa. Leta hayo mambo yako, iwe kwa WhatsApp, iwe sijui kwa Facebook, iwe kwa Twitter, iwe kwa utaratibu wowote ule. Hata mwenyewe uje physically. Kumbe unayajua vizuri zaidi. Kwani mnasubiri mpaka mwito na spika? Na kamati tumeunda, si uje tu. Kwa hiyo upotoshaji wa namna hii si jambo jema. Na nitoe wito kwa mwingine yeyote mwenye habari zozote za mambo haya, kamati hiyo inafanya kazi ya kufuatilia. Badala ya kupotosha wananchi, nenda kule kajieleze ili mambo yako yaweze kushughulikiwa. Na mimi sijui kinachoendelea huko, sote tutasikia kesho watakachotuambia wenzetu. Pili, anasema jambo lile lilipotokea la Mheshimiwa Lissu siku ile kushambuliwa, shughuli za bunge zingesimama. Kwanza niseme kwamba si vizuri sana tunapokuwa na mbunge mwenzetu Mheshimiwa Lissu katika hali aliyonayo, halafu mwingine ana take advantage na kuanza kushutumu watu wengine na kujiweka yeye kama ndio mpendwa sana, ila wengine kama ndio mashetani fulani. Si vizuri. Kwa mtu mstaarabu ufanye hivyo. Bunge lingesimama kwa kanuni ipi? Mheshimiwa Sempo, mbona mkutoa hoja kwamba bunge lisimame? Mnafikiri spika ana mamlaka ya kusimamisha bunge tu? Kanuni zetu zinasema mbunge akifariki ndio bunge linasimama tena kwa siku moja. Kwa hiyo kama tunaona kwamba kuna umuhimu kwa siku zijazo kanuni zetu zikateka account into mabadiliko ya aina hii, tubadilishe tu kanuni. Spika hawezi kuwa kikwazo, wala sio siku moja, inaweza kusimama hata mwezi, hata wiki mbili, vyovyote mtakavyoona inafaa. Lakini msimlaumu spika. Kwa mwananchi wa kawaida anachukulia, anaona kabisa kwamba la, kumbe huyu spika hakufanya hivi, huyu mtu mbaya sana, wakati kumbe wewe ni mbunge unajua hivi vitu vilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, yani kwa kweli tunaokufahamu hatushangai sana kwamba Kubenea alipelekwa polisi kwa sababu ya mapenzi na nini, hilo wala sitaki kulisemea, kwa sababu mtu mwenye heshima, mimi simjui vizuri Kubenea kama ana familia na hisi ana familia, na huyo mbunge anayetajwa huyo Juliana Shonza, ambaye katika maisha yangu mimi nimewahi kumuona mara mbili tu. Nimewahi kumuona siku namwapisha na nimewahi kumuona siku amekuja ofisini kwangu akilia kwamba amepigwa. Sijawahi kumuona tena, hata hapo bungeni sijui hata nakaa wapi. Ndiyo sijui. Kwa jina la Mungu sifahamu. Kwa sababu sijawahi kumpa hata swali la nyongeza wala nini, sijui hata anapokaa. Kwa hiyo haya mengine wanayosema sema wao wanajua wao wenyewe. Na kama unawaheshimu watu, huwezi kutamka hayo mambo. Wao wana familia zao. Unatengeneza crisis ambazo hazina Sababu mwingine anaweza kaa na mchumba wake, unatamka maneno kama hayo, unatengeneza nini? Spika akiletewa jambo la maadili, ana kamati ya maadili, unapeleka kwenye maadili. Spika akiletewa jambo la jinai, wewe umempiga mtu, umefanya hivi, spika hawezi kushughulika hilo. Hilo ni la polisi. Huo ndio utaratibu, hakuna utaratibu mwingine. Vinginevyo mniambie kanuni zetu wapi zinasema spika ashughulika na jinai, nitashughulika nazo. Kwa hiyo mengine haya, huyu rafiki yangu huyu, serikali wala bunge halijasaidia matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Siku jambo hili lilipotokea, nilieleza siku ile nilipotoa taarifa yangu, ni gari ya Mheshimiwa Naibu Spika iliyompeleka Mheshimiwa Lissu, tena ya familia, wala sio hii ya bunge, iliyompeleka Mheshimiwa hospitali. Alipokelewa na madaktari wetu sisi wa Tanzania. Madaktari wale walifanya kazi kubwa sana. Kwa Kiingereza inatumika neno ya kumresuscitate. Sasa Kiswahili chake sijui kinataka maelezo kidogo. Yaani kumtoa mtu katika hali iliyo mbaya sana, kumfikisha mtu katika hali ambayo sasa anakuwa uhai wake angalau, maanake mtu anakuwa yuko tete tete pale 50-50. Kwa hiyo wakawa wanafanya ile kazi ya mwanzo kabisa ya msingi, ambayo kazi ile walioifanya ndio iliwezesha kumwezesha angalau kuweza hata kurushwa kwenda Nairobi kwa masaa yale na kufika kule salama. Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana. Na pale hospitalini alikuwepo Mheshimiwa Waziri wa Afya yeye mwenyewe, wala sio pale hospitalini alikuwepo katibu mkuu wa Wizara ya Afya, tena ndani ya theater akifanya operation na madaktari wengine. Pale hospitalini alikuwepo waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Pale hospitalini nilikuwepo mimi mwenyewe. Pale hospitalini alikuwepo Mheshimiwa Mbowe, alikuwepo Mheshimiwa Peter Msigwa, alikuwepo Mheshimiwa Silinde, alikuwepo mbunge wa Simanjiro na wabunge wengine wa Chadema na wabunge wa CCM walikuwa wamejaa pale na kafu na kadhalika. Wote tulikuwa pale na tumeshirikiana wote nyinyi wabunge mpaka saa 6 usiku wakati anapelekwa kwenye ndege kuondoka kwenda Nairobi. Katika hayo yote Lema hakuweko kokote. Leo yeye kule Nairobi ndio atutuhumu sisi wote kwamba hatukumtakia mema mwenzetu. Kweli? Jamani, hata ukiwa mpinzani, upinzani wa Tanzania huu, haki ya Mungu. Katika mjadala tuliokuwa nao pale, hao viongozi wote tukiwepo pamoja, tulielezea jinsi ambavyo taratibu zetu zilivyo, na nyinyi mnazijua. Sisi wabunge tuna bima wote, pamoja na mimi na waheshimiwa mawaziri wote hao, na bima yetu inafanana, na bima yetu ni ya National Health Insurance Fund. Bima yetu tunatibiwa katika hospitali tukiwa hapa Dodoma hii ya mkoa au kokote kwingine katika hospitali za serikali. Rufaa yetu ni hospitali ya taifa Muhimbili. Baada ya hapo rufaa yetu ni kupelekwa India katika hospitali za Apollo. Ndio taratibu wetu. Sasa amenituhumu wewe ulienda kutibiwa kwa gharama kubwa. Mimi habari ya gharama siwezi kujua kwa sababu ni bima. Siwezi kujua kama ni gharama kubwa, gharama ndogo, gharama za katikati. Mimi nafikiri swala la gharama wala sio. Kama ningekuwa nimeenda huko kwenda kucheza disco ungeweza kunilaumu. Lakini nilienda nikiwa mgonjwa, tena mgonjwa sana. Sasa Lema, na kwa mwaka huu peke yake katika matibabu hayo ya India, humu ndani sijatibiwa peke yangu. Maana ambacho tuseme ni mtu alikuwa anaumwa nini, kwa sababu hiyo ni private issue yake ya yeye na daktari wake. Lakini Mheshimiwa Mbatia yuko hapa. Mheshimiwa Mbatia umetibiwa India tena mwaka huu katika hospitali ya Apollo Ahmedabad, katika mji wa Ahmedabad. Yuko hapa. Mheshimiwa Stephen Ngonyani mwaka huu ametibiwa India katika hospitali ya New Delhi, hospitali hiyo hiyo ambayo mimi nimetibiwa.
Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa ametibiwa mwaka huu huu. Mheshimiwa Benedetta Mshashu mwaka huu huu. Mheshimiwa Leonina Sigama ametibiwa India mwaka huu huu. Mheshimiwa Husna Mwilima tulikuwa pamoja hospitali juzi tukipishana kwenye korido, mwenzangu na magongo yake na mimi nachechemea huko, tunasalimiana tunapishana huko. Mheshimiwa Agnes Marwa tulikuwa naye hospitali kwa wakati mmoja, yeye akienda gorofa hii, mimi naenda kwenye kipimo hiki, mwingine anaelekea huku. Mheshimiwa Faustin Ndugulile tulikuwa pamoja kule hospitali. Hospitali hiyo hiyo tunaugua tu magonjwa tofauti tofauti na madaktari tofauti tofauti, mengine yanafanana na kadhalika. Lakini pia mnajua Maalim Seif anatibiwa India huko huko, makamu wa pili wa rais Zanzibar anatibiwa India huko huko. Profesa Mwandosya alikuwa anaumwa hapa, Mheshimiwa Mwakyembe India huko huko, na wengine wengi. Hiyo ndio njia yetu wote, ndio bima yetu inavyosema. Kama mimi spika ningetibiwa Nairobi, mngeuliza mbona wewe ulitibiwa Nairobi na ikawa hivi, sasa imekuwa hivi. Sasa la Nairobi lilitokeaje? Na nilieleza siku ile, tulikaa pamoja na waheshimiwa mawaziri hawa. Mheshimiwa Mbowe kwa busara kubwa akasema, jamani wenzangu, mimi na kundi kubwa huko nyuma, lakini pia familia ya Mheshimiwa Lissu wanahisi kwamba ni vizuri tukampeleka mgonjwa Nairobi. Mbowe akasema tunayo confidence kubwa kwa madaktari wa Tanzania, kwa uwezo wao, weredi wao, vifaa na kadhalika. Hatuna wasiwasi wowote na matibabu ya hapa nchini, lakini tunawaombeni wenzetu, ikiwezekana mgonjwa huyu apelekwe Nairobi, familia itakuwa na amani zaidi na sisi tutakuwa na amani zaidi. Mbowe ni kamishna katika tume ya huduma za Bunge. Alikuwepo Mheshimiwa Turki, kamishna katika tume ya huduma za Bunge. Alikuwepo Msigwa ambaye ni kamishna katika tume ya huduma za Bunge. Na unajua makamishna wanahusika na swala la afya zetu. Katika mjadala huo tukazungumza pale kwamba lakini si mnajua taratibu zetu zilivyo, makamishna si mnafahamu? Wakasema tunazijua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe, katika haya tunafanyaje? Akasema katika haya itabidi sasa sisi tuende kwa taratibu za private kwa sababu ya mazingira yalivyo. Kwa sababu ukianza kwenda Muhimbili uanze taratibu za kawaida za tunazoziendea sisi za rufaa, wale maprofesa waandike, iende Wizara ya Afya, wamalize, waniletee spika, nimalize, nipeleke kule nakopeleka, halafu irudi, ndio huyu mgonjwa aanze kupelekwa India. Hizi zitachukua muda mrefu, itatuletea tatizo. Kwa hiyo sisi tunachukua hii shortcut, hizi gharama tutazibeba. Pale pale ikatokea sasa ndege hiyo, na haya yote wakati yanazungumzwa, ndege ya NHIF iko uwanja wa Dodoma. Yote haya toka ilipotokea ndege ya kumsubiri kumsafirisha Mheshimiwa Lissu kumpeleka Dar es Salaam Muhimbili iko inasubiri mgonjwa. Wabunge wengi mmeugua na wengine wamekufa hapa hapa Dodoma. Ni yupi mbunge aliwahi kuwa hapo hospitalini including waliofariki, ambao wakati yuko hapo ndege inasubiri wakati wowote ule kwamba ikiambiwa sasa huyu mgonjwa ni wa kupelekwa Muhimbili ili aweze kusafirishwa haraka? Lakini kwa mheshimiwa huyu ndege ilikuwa standby, na ilikuwa standby kuanzia wakati tukio lilipotokea mpaka saa 6 usiku. Katika kikao hicho ikaonekana kwamba ni vizuri baada ya Mheshimiwa Mbowe tukamkubalia hili kwamba kwa kweli sasa cha kusubiri ni madaktari ruhusa yao, kwamba je, katika hii hatua ya mwanzo mgonjwa anaweza kawa na masaa yale yanayohitajika ili afike salama Nairobi akiwa hai katika kazi ile ya mwanzo ya kuzuia kuvuja kwa damu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo madaktari wakawa wanaendelea na kazi, daktari wa mkoa akienda huko theater na akirudi kutupa updates za kila wakati, akienda akirudi kutupa updates za kila wakati. Kwa hiyo ikafika mahali wakatupa indication kwamba kwa hali aliyofikia anaweza kufika Nairobi salama akiwa hai. Mheshimiwa Turki akajitolea kusema kwamba mimi nitafanya utaratibu kwa gharama zangu kuagiza ndege Nairobi ije imchukue Mheshimiwa Lissu, mtanirudishia gharama zangu baadaye.
Mbunge wa CCM. Mheshimiwa Turki akaagiza hiyo ndege kwa dola 9,200. Serikali hiyo hiyo anayotuhumu huyu Lema ikaruhusu airspace ya Tanzania hiyo ndege iweze kuja kutua. Tukaomba vibali vyote vya kuhakikisha kwamba ndege hiyo inatua hapa Dodoma usiku, kinyume na taratibu za kawaida za uwanja wa Dodoma. Ndege hiyo ikatua Dodoma, mgonjwa akachukuliwa akaenda Nairobi. Unatulaumu jambo gani ndugu yangu? Spika angefanya nini? Hivi huu ndo mshahara mimi wa kupokea kutoka kwenu kila siku? Hivi kweli ndugu zangu, mkoje? Nyinyi ni watu wa Mungu au watu wa nani? Wagonjwa wangapi wameugua hapa wabunge? Mliwahi kumchangia mgonjwa yupi? Wengine wamekufa, tumewasindikiza hapa. Akina mzee Sita tumewaleta hapa. Nani aliwahi kuchangiwa? Lakini nikawashawishi na wengine kwa hawataki humu. Tukapitisha kwamba nusu per diem iondoke. Milioni 43 ikamsaidia mwenzetu. Mshahara wetu ndo huo. Anachangisha wabunge. Mheshimiwa Spika, tungefanyaje? Hicho ndio tunachoweza. Lakini leo hii tukiambiwa kwamba Mheshimiwa Lissu sasa anapelekwa India katika utaratibu wetu ule, kuanzia leo tunachukua gharama, wala haina tatizo, kwa sababu mradi tu Mheshimiwa Waziri akishaniambia na nini, wala haina shida, sababu utaratibu wetu sisi ni huo, haina sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo tuwe tunaona aibu. Na mimi wito wangu ndugu zangu upinzani, hata nyinyi mwe mnakaa pamoja na kuambiana katika hili ndugu yetu, mwe na uwezo huo, msibebane tu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Yaani kwamba wewe fashion ni kumtuhumu spika, fashion ni kudharau bunge, fashion ni kufanya hivi. It's outdated. Lazima tuvuke hapo. Haya ya kwamba yaliyompata Lissu ni organize na nini, sasa hayo ndo yale ambayo yani kwa kweli hayo ni ya vyombo vya dola hayo. Na mengine mengi aliyosema ambayo haina maana, sina haja ya kuyarudia. Nimalizie tu kwa kusema kwa jinsi nilivyosononeshwa na ninavyozidi kusononeshwa na baadhi ya maneno ya nyinyi watu, kwa kweli huyu namsamehe tu, namsamehe tu, hajui atendalo, na wote sisi tumsamehe tu huyu bwana huyu. Kwa watu wa Arusha niwaambie neno moja tu la Kiingereza: Arusha deserves better.